Wewe, dustbin si hapa.
Mama, unachokitaka mbona humu hakipo?
Dr. Kitimbu.
Ndugu yangu.
Naam daktari.
Nimekuita hapa kukupa taarifa kuwa usione tunachelewa kukupa majibu yako. Binti kule amekuwa na wasiwasi sana. Amekuwa na shock. Inaonekana huko ulipotoka naye ulimkaripia sana. Yule bado ni binti mdogo, hivyo tumekosa kuchukua mkojo wake kwa lengo la kumpima.
Daktari, yule mwenyewe mimi ananijua. Mimi sipendi mambo ujinga. Yaani mambo ujinga, mimi sipendi kabisa. Na mtaani kwenyewe ananijua, wananiita kicheko mwenye nala. Na mimi nina laana. Yule mtoto kaniuzi sana. Haiwezekani abebe mimba. Hey, mimi nina laana.
Sasa shida iliyopo ni kwamba kutokana na hali aliyonayo, ameshindwa kutoa mkojo kwa wakati. Hivyo nimetaka apumzike ili arelax, then tupate mkojo wake kwa lengo la kupima ili tuweze kujua kwamba ana mimba au hana mimba.
Sasa daktari, hapo hakuna shida, hakuna tatizo. Kutokana yule pale mimi ndugu yangu, baba mmoja, mama mmoja, mimi nadhani pia mkojo wangu unafaa, niletee chupa tu nikojoe.
Samahani sana. Wazo lako ni zuri, lakini kitaalamu kuzaliwa tumbo moja kwa maana ya baba mmoja mama mmoja haiwezi kuchangia nasaba. Mfano damu, jasho pamoja na mkojo. Yawezekana wewe ukawa na damu group O, yeye akawa na A, hata kama mmetoka tumbo moja na baba mmoja. Hivyo mkojo wako kwetu sisi hautakuwa na faida yoyote. Sawa, eh? Ndio maana tunamhitaji yeye tupate mkojo wake kwa lengo la kupima ili tuweze kujua kama yeye ana mimba au hana mimba. Hivyo tu kakaangu.
Sasa daktari, mimi nilikuwa sijui mama najulia wapi? Shule yenyewe ni maisha ya F. Ile daktari, wewe ni mtu wa maana kabisa. Yaani hapa Tanzania tungepata watu kama wewe 100. Tusingekuwa tunaumwa, mambo yangeenda vizuri, yangenyoka. Umepoa daktari.
Kwa hiyo upo tayari kuendelea kumsubiri?
Yaani daktari, hapa tu ungeniambia nisubiri miezi mingapi, mimi ningesubiri ili tu nipate majibu kuwa ana mimba au hana mimba. Nataka nihakikishe mimi nitasubiri. Alafu ninavyokuangalia daktari, wewe ni mtu wa maana, mtu wa dini kabisa. Baba jamani, baba huyo, baba huyo.
Sawa, hakuna shida ndugu yangu.
Basi sawa tajiri. Aya, basi daktari, mimi niko nje hapo.
Sawa.
Yaani serikali inahitaji watu kama nyinyi.
Ni kweli, ni kweli.
Niko hapo tajiri.
Huyu jamaa mcheshi sana, anafaa sana kwa watu walionuna nuna huyu. Takiwa aje hapa kwa wale ambao wanataka kuchoma sindano na wasiwasi, basi huyo awachekeshe tuweze kuwachoma sindano vizuri. Kuna mwingine tafadhali?
Halo. Kiukweli nina mashaka sana na mambo yanayoendelea kwenye hii hospitali. Hivyo naomba uwahi kuja haraka sana ili ikiwezekana tukomeshe ujinga wote unaoendelea kwenye hii hospitali.
Dr. Kitimbu ana balaa. Dr. Kitimbu ameshindikana.
Unajua wakati nilipewa taarifa kuwa kuna mgonjwa yuko serious, kidogo nijikwae kwa kuwahi kuja kutoa huduma. Kumbe ni wewe my dear.
Kwa hiyo mimi sistahili kupewa huduma? Au mimi sio mgonjwa wako?
Dr. Kitimbu ameshindikana.
Na nimekuja unichome sindano kutokana na maradhi yangu.
No my dear. Sio kama haustahili kupewa huduma. Unastahili sana kupewa huduma, lakini sasa sio kuchomwa sindano za wagonjwa. Wewe unapaswa kuchomwa sindano za wakubwa, mpenzi wangu. Aha, niambie mpenzi wangu, mbona hapa na wakati nilisha kutumia pesa nyingi za matumizi? Kuna nini hapa?
Ni kweli pesa ulinitumia na ilinitosha vizuri tu, ila sikujia hilo.
Sawa. Karibu basi kwa kile ambacho umekifuata hapa.
Mama mkwe wako amenipigia simu, ameniambia nije hapa. Anasema yeye haelewi kinachoendelea.
Mama mkwe wangu?
Ndio.
Mama mkwe wangu gani?
Mama yangu mimi.
Huyo mama yako mzazi yeye ndo anaumwa ama kuna kitu gani kinachoendelea?
Haumwi, ila kwa madai yake anaumwa mdogo wangu Suzi.
Mdogo wako Suzi?
Ndio.
Kwani wewe na Suzi mna nasaba gani?
Suzi mimi ni mdogo wangu. Toka nitoke, tumezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Suzi ni mdogo wako atoke nitoke?
Ndio kipenzi changu.
Kiukweli dokta, mimi sijaja hapa kwa ajili ya matatizo ya kiafya. Mimi nipo mzima kabisa, hivyo usisumbue kunipima pima.
Vizuri. Nami nimegundua hilo, japo nimegundua kwamba una pressure.
Ni kweli nina pressure dokta.
Hebu niambie, kitu gani kinakupa mawazo ya namna hiyo hadi na kutokea hiyo hali ya kuwa na pressure?
Nina hamu ya kufanya mapenzi na wewe, na sijawahi kufanya na mtu yoyote yule dokta.
Dokta Kitimbo ameshindikana.
Kama itatokea umenikubalia, utakuwa mtu wa kwanza kwenye maisha yangu, na hilo mimi ndo limenileta hapa.
Suzi, hivi unaweza kuniambia kwa nini umeamua hivyo kwamba wewe upo tayari kufanya ngono na mimi?
Ni maamuzi tu, na nilishawishika na wewe baada ya kukuona mtandaoni ukitoa elimu za mahusiano, na nilivutiwa sana toka nikiwa shuleni. Nilipomaliza tu ikanibidi nikutafute. So please usinikatalie. Mimi ni bikra na sipo hapa kwa bahati mbaya. Sijatumwa na mtu yoyote, ni maamuzi yangu tu, na nakupenda sana, na naomba hilo tendo tulifanyia hapa hapa.
Nakushukuru kwa kuzungumza kwa hisia zako. Asante sana kwa kuwa mwanamke jasiri wa kuweza kusema kile ambacho kinakusumbua. Ila nikuulize msichana, kwa nini hilo jambo tutake kulifanyia hapa katika eneo la kazi? Hapa ni kazini kwangu. Yapo maeneo sahihi yaliyojengwa kwa ajili ya sisi kwenda kufanyia hizo ngono zembe. Kwa nini siwe nje na hapa?
Hapa ndo sehemu sahihi, kutokana na kwetu hanipi nafasi ya kutoka. Nikaamua niigize kujifanya naumwa kwa lengo la kupata hilo tendo. Dokta, samahani, naomba tukifanya tufanye taratibu, maana nasikia inaumaga mpaka hata mafuta ili kulainike. Ni kweli mimi ni bikra, hivyo usitumie nguvu katika kuniingilia.
Lakini mpenzi wangu Michu, toka nianzishe mahusiano na wewe hukuwahi kuniambia kama una mdogo wako anaitwa Suzi.
Ni kweli kipenzi. Yeye alikuwa masomoni na alikuwa anakaa boarding. Aliishi kama mlokole na alikuwa na imani sana na dini yake, na ndio chanzo kikubwa cha mimi na yeye kutokuelewana. Na hicho hicho ndio kilichonifanya mimi nihame nyumbani na kuja kuishi na wewe.
Oh, kumbe yeye mdogo wako Suzi ni mlokole ambaye hapendi kabisa mambo ya kijinga, sio?
Yes. Kwani love, kupenda na kupendwa ni ujinga? Vipi? Mbona umebutwa?
Sorry baby. Hebu niambie.
Niambie wewe, mdogo wangu Suzi amekutwa na changamoto gani toka amefika hapa hospitali?
Sioni kama kuna tatizo lolote. Alafu yes, nakuja. Sorry baby. Love you baby.
Dokta, dokta, Dokta Kitimbo.
Shemeji,
Nakusikiliza Bwashe.
Mimi mke wangu ameniambia kila kitu, lakini alivyonipa hizo taarifa zilinishangaza sana, tena ziliniumiza ndani ya moyo wangu, na imenilazimu nikufuate wewe mwenyewe kwanza, unipe kwanza umkasa ilikuwaje mpaka ikafikia hatua hiyo, na umeamua nini mpaka sasa.
Kwanza nikushukuru sana Bwana Shemeji kwa kuweza kuja na kuniuliza hali ya jambo hili. Kiukweli hili ni jambo ambalo limeninyongonyesha mpaka sasa hivi moyo wangu bado sijaweza kupata majibu yaliyo sahihi, kwa sababu tukio lenyewe lilivyotokea limetokea katika mazingira ambayo ni ya kuumiza sana. Alichokueleza mke wako ni kweli. Mimi nilimpeleka mke wangu leo asubuhi hospitali kwa ajili ya kwenda kupima, kwa sababu aliamka anajisikia vibaya. Lakini tulipofika nikamuingiza kwenye chumba cha dokta, mimi nikaa nimetoka, nikamwacha dokta akiwa anamfanyia vipimo. Jambo la kushangaza, wakati niko pale, dokta akawa ametoka kwenye chumba ambacho alikuwa anamtibia mke wangu, akawa anaenda kwenye wodi nyingine. Bahati mbaya ama bahati nzuri, chupi ikawa imemdondoka kutoka kwenye mfuko wake wa koti.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala.
Chupi ilimdondoka. Mimi nikawa nimeisogelea ile kwa sababu alikuwa ni jambo la kawaida. Nilipoisogelea ile chupi na kwenda kuikagua, nikajithibitishia kabisa kwamba ile ni chupi ya mke wangu. Ni kitu gani ambacho kimenifanya nithibitishe kwamba ile ni chupi ya mke wangu? Kwa sababu mimi mara nyingi chupi za mke wangu huwa nanunua mwenyewe, na hasa kila kitu kinachohusu urembo wa ndani ambao mimi huwa nafurahia kuona mke wangu akiwa tukiwa faragha, huwa nahakikisha nimegharamikia mimi mwenyewe, ikiwemo chupi na vitu vingine. Sasa baada ya kuwa nimejiridhisha kwamba hii chupi ni ya mke wangu, nikaamua moja kwa moja kurudi kwenye hodi ambayo alikuwa amelazwa mke wangu. Kufika kule nikamkuta mke wangu, nikaanza kumuuliza, inakuwaje chupi ambayo natambua ni ya kwako ipo kwenye mfuko wa dokta? Kabla mke wangu hajanijibu, daktari akaingia. Alipoingia dokta akanikwapua ile chupi na akaanza kuniomba kumlasi, akidai kwamba ile ni chupi ya mke wake na kwamba anapendelea kutembea na chupi ambayo mke wake ameitumia kutwa nzima kushinda nayo. Kwa hiyo mke wake akiivua, yeye anaibeba, anakuwa anainusa pindi anapokuwa kwenye kazi. Kutumia sentensi hiyo tu lilikuwa ni jambo lingine la pili ambalo lilizidi kunistaajabisha mimi na kunipa maswali mengi. Kwa hiyo mpaka sasa nipo kwenye kizungumkuti na waza kuhusiana na hili.
Baada ya kuthibitisha hiyo ni chupi ya mke wako kwa kuiona, na dokta akaja akathibitisha kwamba hiyo chupi ni ya mke wake baada ya kukuona nayo wewe pia. Lakini wakati mnatoka nyumbani mnaenda hospitali, mkeo aliivaa hiyo chupi. Je, baada ya kutokea hilo ulithibitisha kwa mke wako, je, amevaa chupi yake? Ipo chupi ambayo yeye ameivaa, au uliacha tu kwa sababu dokta ndo ameshasema na yeye anayo chupi ambayo kavaa mkeo na ya mke wake imefanana?
Ni swali zuri bwana shemeji. Kwa mwanaume yoyote ambaye ameumbwa na hisia za kupenda na mwenye mapenzi ya dhati kwa mke wake, lazima angetaka kujua ukweli kwa kudhibitisha juu ya hilo ambalo umeliongea. Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilimgeukia mke wangu na kumuuliza. Mke wangu alipokana kwamba ile chupi sio ya kwake, nikamwambia mke wangu, naweza nikakukagua ili nidhibitishe ukweli? Jambo la kusikitisha, mke wangu hakuwa tayari kunipa ushirikiano. Aliinuka akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili. Bahati mbaya, wakati kabla anataka kugusa mlango wa kutoka kwenye kile chumba tulichokuwepo, urembo wake ukawa umedondoka. Naimaanisha urembo wa faragha, yani shanga. Shanga zake zikawa zimedondoka kutoka kwenye kiuno chake, na hilo lilikuwa ni jambo lingine ambalo linipa pigo na kutengeneza mkuki wa sumu kwenye moyo wangu. Najua ni jambo ambalo hata wewe litakupa wakati mgumu, litakushughulisha kwenye maswali mengi, lakini vile vile ambavyo nawaza ndivyo hata mimi nawaza. Na ndio maana nikampigia mdogo wangu hili haja aongee na wifi yake, kwa sababu niliamini wanawake kwa wanawake wanaweza wakaelewana. Lakini bahati mbaya zaidi, badala ya waelewane, wameenda kuzaa ugomvi.
Shemeji, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa sana, ila nina maswali mengi ambayo najiuliza. Wewe unahisi naweza nikawa nafikiria hicho ambacho wewe unachokifikiria? Au labda wewe unafikiria mimi nafikiria nini?
Naam, naamini unachokifikiria wewe ndicho ninachokiwaza mimi, kwa sababu mwanaume yoyote mwenye hisia za kupenda kwa mke wake anapoona tukio kama lile, lazima hawe na maswali ya tofauti sana ambayo naamini mwanaume yoyote duniani angejiuliza vile vile ambavyo najiuliza mimi, na ndivyo unavyotafakari wewe. Moja kwa moja na hisia kwamba dokta atakuwa amefanya kitu ambacho sicho kwa mke wangu.
Sasa kama mfano ningekuwa mimi alafu ndo imetokea hali kama hiyo, basi ningechukua kisu au hiyo mikasi hiyo ambayo yeye anaitumia huyo dokta, nikamchoma choma nayo tumboni.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana.